Mimi naitwa Christopher Mgoji, ni medical personnel. Napenda kuzungumzia habari za COVID-19 au coronavirus. Kwa ujumla ni kwamba ugonjwa huu ni pandemic au tunasema ni ugonjwa ambao unasambaa dunia nzima. Kwa sasa hivi haimaanishi kwamba uko China, Tanzania huwezi kufika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ugonjwa huo upo karibu sana na nchi yetu, na hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari za kina zaidi kwa ajili ya kuweza kujikinga na maambukizi ya kirusi hicho. Labda kwa kuanza kwanza ningefahamisha kwamba hichi kirusi kwanza hakina tiba wala hakina chanjo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vyema sisi kama Watanzania kuanza kuchukua tahadhari tukiwa majumbani, tukiwa maofisini, tukiwa makazini, tukiwa kwenye shughuli zetu za kila siku kuweza kujilinda. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba kirusi hichi kinaweza kuambukiza kwa njia mbili tofauti. Njia ya kwanza, njia ya hewa kwa kuvuta au kwa contact. Nikisema njia ya kuvuta ni kwamba mtu mwenye virusi hivi akipiga chafya, virusi hivi vinaweza kukaa katika hilo eneo zaidi ya dakika 10 vikiwa hewani. Kwa hiyo ni rahisi mtu pia kuweza kuvuta na kupata maambukizi. Kwa hiyo tahadhari kubwa katika watu ambao watakuwa na dalili za ugonjwa huu kama ifuatavyo. Dalili ni kama kupiga chafya, kuwa na mafua makali yenye homa kali, kupata maumivu ya kichwa, kupata maumivu ya koo mfano wa tonsillitis. Ukiwa na dalili kama hizo, unaona unakohoa sana au unapiga sana chafya, ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Kwanza, kuto kutumia kitambaa kimoja kupiga chafya kwa muda mrefu au kwa mara kwa mara. Kuto kutumia viganja kupiga chafya, nikimaanisha kwamba kwa kutumia kukohoa kwa njia hii hapa. Badala wake, mtu ambaye anahisi anakuwa anapiga chafya au anakohoa mara kwa mara, anaweza kutumia tishu au kutumia hii triceps, kiganja anakunja nusu na kukohoa akiwa amevaa eza shati au nguo yake, anaweza kuzuia vile virusi kuenea kwa eneo hilo. Lakini taratibu nyingine ya kuweza kujilinda au kukinga na watu wengine pia, utumiaji wa sanitizer. Sanitizer ni jeli au material fulani ya jeli ambayo yenyewe nature yake imetengenezwa na alcoholic isopropanol, ambayo yenyewe ina uwezo wa kuua seli ya kirusi ambayo ni ile ukuta wa kirusi. Kwa hiyo ile pale inafubaza ule ukuta na kuweza kukiua kile kirusi mara moja. Lakini pia sanitizer inasaidia mikono kutokuwa mikavu. Mikono yako inakuwa iko wet. Lakini ili uweze kuwa salama zaidi, unapohisi kwamba umetumia sanitizer lakini bado umeendelea kupita katika maeneo ambayo huyaamini au unahisi yanakuwa na contamination au yamekuwa yameambukizwa kirusi, unashauriwa kuendelea kutumia sanitizer. Haijalishi kwamba ulitumia dakika ngapi zilizopita, lakini kama kuna sehemu uligusa ambao ulishika au ulisalimiana na mtu ambaye unahisi hayuko salama, unaruhusiwa kuendelea kuitumia muda wowote. Lakini sanitizer sio mbadala wa kuosha mikono. Naomba tukumbuke hapo. Sanitizer ni kipindi ambacho huwezi kunawa mikono kwa maji na sabuni, unatumia sanitizer. Kama uko sehemu ambako unaweza kutumia maji ya sabuni, ni vyema zaidi, mikono yako itakuwa salama. Lakini sanitizer tunashauri sana watu ambao wako maofisini ambako wanakosa maji au sabuni pia ya kunawisha mikono, au watu ambao wanakwenda kupanda lifti, watu ambao wanakutana na watu wengi kwa wakati mmoja, au wanatumia milango mingi kwenye ofisi zao au sehemu ambazo wapo, wanaruhusiwa kutumia hiyo na wanashauriwa kutumia hiyo mara kwa mara. Lakini kama uko sehemu ambako unaweza kutumia maji, tumia maji zaidi ya dakika 20 au sekunde 20 ukiwa unaosha mikono na sabuni. Lakini pia tufuate taratibu pia za kuoshaji wa mikono, hiyo ni jambo la msingi sana. Kitu kingine pia ni uvaaji wa maski. Unapokuwa unaenda kwenye shughuli zako au sehemu ambazo kuna mwingiliano wa watu wengi, unashauriwa tuvae maski. Maski inasaidia kwa sababu kile kirusi, ile size yake ya kirusi hakiwezi kupenetrate au kupenya kwenye zile nyavunyavu ambazo zipo kwenye maski. Kwa hiyo njia za kujikinga za haraka ambazo sisi Watanzania sasa hivi tunaweza tukazitumia, cha kwanza ni sanitizer, lakini kingine pia unaweza kutumia maski endapo unaenda sehemu ambazo zinakuwa na mwingiliano wa watu wengi.
Sehemu nyingine ya muhimu ambayo ningependa kuizungumzia zaidi ni sehemu za public transport. Sehemu yote ambayo kunatumia usafiri ambao ni public, ni vyema sana kuchukua tahadhari. Sanitizer ni rahisi kuwa nayo kwa sababu sasa hivi inapatikana maduka yote, maduka ya dawa pamoja na maduka ya kawaida pia sanitizer unaweza kuipata kwa bei rahisi. Kwa hiyo watu ambao wanapanda Uber, wanapanda mwendokasi, wanapanda mabasi ya kwenda mikoani, wanapanda daladala, ni muhimu kuwa na sanitizer kwa sababu wanaopanda na kushuka ni watu wengi na si wote ni watu wema. Kuna wengine anaweza kupenga makamasi akapaka kwenye sehemu ambayo umeshika, kwenye zile chuma za kushikilia kwenye gari na nini na vitu kama hivyo. So ni muhimu pia unapopanda kwenye basi, kabla ya kupanda una sanitize mikono yako vizuri, alafu unapanda basi, na unaposhuka pia unakumbuka kufanya kitu hicho hicho the same ili kuweza kuwa umejilinda. Lakini pia unapoona mtu ana dalili za ugonjwa huu, anapiga sana chafya, anapata homa kali. Watu wengi siku hizi wanapenda kwenda maduka ya dawa moja kwa moja kununua dawa na kujitibu. Naomba muende kituo chako cha afya cha karibu ili uweze kupata huduma ya karibu na huduma ya haraka zaidi kuliko ni kununua dawa na kutumia. Unaweza ukawa unafubaza zile symptoms, lakini kumbe ugonjwa unazidi kukua na inafika sehemu ambako mtu utashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo cha msingi, sehemu zote ambazo zinahusisha misongamano ya watu, sana sana kwenye transport, hizo public transport, lakini pia watu wa benki wale tela, mtu anakuja pale anakukabidhi fedha, lakini ile hela inawezekana yeye mwenyewe yule alikukabidhi naye amepata infections. Nao pia wanashauriwa kuvaa mask na kuvaa hata gloves pia wanapokuwa wakifanya kazi zao, lakini pia wakimaliza shughuli zao pia kusanitize mikono yao ni jambo la msingi sana. Na tukumbuke kwamba sanitizer ni muhimu nzuri ambayo unaweza kufunga kwenye mkono. Unaifunga kwenye mkono, usiweke mfukoni. Kuweka mfukoni ni kwamba unaweza kusababisha zile contaminations zikabaki kwenye nguo yako. Sawa, kwa hiyo sanitizer nzuri inakuwa ina lock hapa mkononi, unaibeba mkononi. Na watu wengi wamezoea sanitizers ni ubisho. Naomba tukumbushe kwamba sanitizer sio ubisho. Zamani watu walikuwa wakiona ukimsalimia mtu ukichukua sanitizer ukapaka mikononi, mtu anaona kama umemnyanyapaa au umemuona mtu wa tofauti au umemchukulia ni mchafu. Lakini sasa hivi tunasisitiza sana personal hygiene, usafi binafsi. Kwa hiyo sanitizer ni muhimu zaidi, ukiweza kununua sasa hivi inapatikana kwa bei nzuri, lakini ugonjwa utakapofika hapa kwetu nadhani sidhani kama utaipata kwa bei ambayo uliwahi kuijua mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu kununua nyingi na kuhifadhi ndani kwa manufaa yako baadaye na uweze kujilinda na familia yako. Asante sana.